Kremlin imesema Ijumaa kuwa haijali mamlaka za Mongolia kumkamata Rais Vladimir Putin wakati wa ziara yake katika nchi hiyo ya Asia wiki ijayo. Ingawa kisheria inatakiwa kufanya hivyo baada ya mahakama kimataifa ya uhalifu ya ICC kutoa hati ya kukamatwa kwake mwezi Machi mwaka uliopita. Putin atasafiri kwenda Mongolia Jumanne wiki inayofuata, ikiwa ni ziara yake ya kwanza katika nchi mwanachama wa ICC tangu mahakama hiyo iliyoko The Hague kutoa hati ya kumkamata kwa madai ya kuwahamisha watoto wa Kiukraine kinyume na sheria kwenda Urusi. Hakuna wasiwasi, tuna mazungumzo mazuri na marafiki zetu kutoka Mongolia, alisema msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari siku ya Ijumaa. Alipoulizwa ikiwa Moscow imejadili kuhusu hati ya kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin atakapoenda nchini humo kabla ya ziara yake, Peskov alisema kuwa vipengele vyote vya ziara viliandaliwa kwa uangalifu. Mongolia ni miongoni mwa nchi zilizotia saini mkataba wa Roma, mkataba unaoongoza ICC, na hivyo kimsingi inatakiwa kutii matakwa ya mahakama hiyo. Ulaanbaatar, mshirika wa muda mrefu wa Moscow, imebakia na msimamo wa kutofungamana na upande wowote kuhusu uvamizi wa Ukraine mwaka 2022 na kufanya uwezekano wa Ulaanbaatar kumkamata Putin kuwa mdogo. Hali kama hiyo ilitokea mwaka uliopita wakati Afrika Kusini, ambaye pia imetia saini mkataba wa Roma, ilipojaribu kupata msamaha ili kumruhusu kiongozi huyo wa Urusi kuhudhuria mkutano wa kilele wa BRICS. Hatimaye Putin aliamua kuacha kuhudhuria mkutano huo. Lakini pia pamekuwa na chochezi kutoka rais wa nchi ya Ukraine Volodymyr Zelensky akitaka Mongolia kumkamata rais huyo kutokana na matukio ya kihalifu ambayo amekuwa akisema yeye anafanya dhidi yao Ukraine, ikiwemo hilo la kuwahamisha watoto kinyume na sheria za kimataifa na matakwa ambayo anatakiwa kuyafanya katika kuhamisha watoto, lakini pia uvamizi aliofanya dhidi ya nchi ya Ukraine.